Msongamano wa magari maeneo ya mijini ni swala ambalo limeendelea kuwa kero kubwa kwa watu wengi.
Naam, hata hivyo uvunjaji sheria umeonekana kuchangia pakubwa tatizo hili, japokuwa waliofika ughaibuni huenda tukapunguza makali ya msongamano endapo tu kutakuwa na angalau nidhamu kwenye barabara zetu.
Uvunjaji wa sheria za barabarani nchini Kenya na hususan jijini Nairobi ni kama ada. Sheria zipo lakini zimesalia kuwa tu mfano wa sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Jamaa wamejitungia sheria na kuteka barabara za jiji kuwa himaya yao na wamesalia kujitawala. Wahudumu wa magari ya usafiri wa umma wakisimamisha magari yao popote pale barabarani kubeba au kushukisha abiria machoni mwa maafisa wa trafiki, na kwa mara nyingi tabia hii husababisha msongamano. Leo ni siku ya Jumapili na unavyoona ni kwamba kuna utaratibu na nidhamu barabarani, lakini itakapogonga Jumatatu basi taswira hii itabadilika. Uvunjaji wa sheria za barabara utatawala. Je, suluhisho ni gani kwa utovu wa nidhamu barabarani?
Those who are supposed to be enforcing the law, they're allowing people to go scot-free when they have committed traffic offenses by getting something out of it, which is not good. A person who has committed an offense should face the consequences.
NTSA, you just picture them, with alcohol or with a speed gun. They should come out more strongly. I know there are other things that they normally do.
Kinyume na Kenya, nchini Marekani ni dhahiri kuwa kuna nidhamu barabarani. Wenye magari wanatii sheria, na Wakenya wanaoishi mjini Seattle, Marekani, wanasema kuwa walikabiliwa na wakati mgumu kufuata sheria nchini humo. Ni nadra sana kuwapata maafisa wa trafiki barabarani, lakini pindi unapovunja sheria, adhabu ni papo hapo, kwani jinsi unavyopokea mshahara mwisho wa mwezi, vivyo hivyo ndivyo unavyopata faini ya utovu wa nidhamu barabarani.
Kuna ile faini ambaye itakufuata kwako nyumbani, na hiyo faini wakati mingi ni kama 13,000 kuendelea juu.
Marekani kuna mbinu mwafaka za kukabili msongamano barabarani. Kwa mfano, kuna njia zilizotengewa magari yaliyo na zaidi ya abiria wawili na marufuku ya magari fulani kuingia katikati mwa jiji.
Kwa familia moja labda ikiwa wako na gari nne, wakitumia moja wameondoa gari kama nne barabarani.
Na yote haya yanaweza kuigwa nchini Kenya ambapo kuna changamoto ya kutekeleza mikakati. Kwa mfano, mpango wa kuzindua njia maalum yani BRT imegonga mwamba. Kamera za CCTV zimesalia kuwa tu mwanga wa picha barabarani. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.